Magari haya yana thamani ya takriban shilingi za Tanzania milioni 618 na laki 477 na yametolewa kama nilivyosema na taasisi ya Aga Khan Tanzania kwa ufadhili wa serikali ya Ujerumani kupitia Benki ya Maendeleo ya Ujerumani KfW kwa ushirikiano wa pamoja. Kwa hiyo tunawashukuru sana Aga Khan Health Services Tanzania and KfW German government for your great support to improve access to healthcare services to Tanzanians. Hasa katika maeneo ambayo ni magumu kufikika. Hususani tumejitahidi kama serikali kuongeza au kujenga vituo vya kutoa huduma za afya kuanzia zahanati, hospitali za wilaya, vituo vya afya, hospitali za rufaa za mikoa. Lakini kama tunavyofahamu Tanzania ni kubwa sana, bado tuna vijiji takriban asilimia 40 ya vijiji havina zahanati. Bado tuna kata zaidi ya asilimia 50 hazina vituo vya afya. Kwenye ngazi ya hospitali za halmashauri kwa kweli tayari pale tuko sawa. Kwa hiyo bado tuna hitaji kubwa la kusogeza huduma za afya karibu na wananchi, lakini kipekee tunamshukuru sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji mkubwa ambao ametuwezesha sekta ya afya kuhakikisha tunajenga zahanati. Katika miaka mitatu hii miwili na nusu ya Rais Samia Suluhu Hassan tumeongeza vituo vya kutoa huduma za afya zaidi ya 3,000 katika maeneo mbalimbali. Lakini kama nilivyosema nchi ni kubwa, kuna maeneo mengine nyakati za mvua hazifikiki kiurahisi. Kwa hiyo magari haya kwa kweli yatatusaidia sana kuwafikia wananchi. Moja ya misingi mikuu ya Universal Health Coverage, afya kwa wote, ni mitatu. Ya kwanza ni accessibility, upatikanaji. Je, huduma zinapatikana? Accessibility ndio upatikanaji Kiswahili chake. Yes, accessibility. Lakini la pili ni ubora wa huduma, kwamba huduma hizo sio tu umejenga vituo vya afya, una vifaa tiba na watumishi, lakini je, ni huduma bora? Hilo ni jambo la pili ambalo tunaendelea kulifanyia kazi. Na jambo la tatu ni ugharamiaji wa huduma za afya, kuwezesha sasa wananchi kupata huduma bora za afya bila ya kikwazo cha fedha. Na tunafahamu magari haya ya kliniki tembezi ambayo tunayapokea leo yalikuwa au ni sehemu ya shughuli zilizotekelezwa kupitia mradi wa Aga Khan wa COVID-19 ambao kwa kweli umechangia sana nchi yetu kupata mafanikio makubwa, na mpaka leo dunia haituelewi Tanzania kwamba imekuweje mkapambana na COVID mkapata matokeo mazuri bila uchumi kuyumba kwa kiasi kikubwa. Actually hata juzi nilipata taarifa, tumealikwa, wanataka wajifunze kutoka Tanzania ni vipi tumeweza ku maintain, tumepambana na ukimwi lakini na bado uchumi wetu ukafanya vizuri. Lakini niseme ni kutokana na maono pamoja na maelekezo ya viongozi wetu. Tulianza na Dr. John Pombe Magufuli, baadaye Dr. Samia Suluhu Hassan ambao waliweza kutupa maelekezo yao na sisi tukayatekeleza. Kwa hiyo magari haya kama nilivyosema ni sehemu ya jitihada za kupambana na Uviko 19, na kupitia magari haya kuanzia Juni tu takribani Julai, Agosti, Septemba, miezi kama mitatu, Watanzania 68,457 wamefikiwa, lakini pia na chanjo ya kupata ya Uviko 19. Lakini pia tumewaambia, na hili ndio amesema Zainat, integration of other healthcare services. Kwa hiyo pia tumefanya screening ya saratani ya mbalimbali, hususan saratani za matiti na saratani ya mlango wa kizazi, ambapo zaidi ya watu pia pamoja na magonjwa yasiyo ya kuambukiza, kwa mfano shinikizo la juu la damu, kisukari. Kwa hiyo takriban watu 100,000 pia wamefikiwa na saratani ni watu 24,912 wameweza kuchunguzwa dhidi ya saratani. Lakini kubwa zaidi, magari haya pia yametumika kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa shinikizo la juu la damu, shinikizo la damu pamoja na magonjwa na kiwango cha sukari kwenye damu, takriban watu 1,000. Kwa hiyo nafurahi kuona kwamba magari haya wakati yamekuja kwa muktadha wa mapambano dhidi ya Uviko 19, lakini pia yametumika kwa ajili ya shughuli nyingine za afya, na haya ndiyo maelekezo nataka kuyatoa.
AKDN, Aga Khan Development Network, is in 12 countries and we take care of 8 million people.
Those 8 million people, I am so proud to mention that 1 million people we have seen here in this country, in Tanzania. So we want to assure the Minister of Health of our full partnership. We want to assure the ladies and gentlemen, all of you, that for the 90 years we are here in Tanzania, and we will work together as a close partner with the Minister of Health, with the Government of Tanzania, to bring about all these important initiatives which you will see today.
Mojawapo ya vipaumbele vya serikali ya shirikisho la Ujerumani katika ushirikiano wa kimataifa kwa sasa ni kusaidia kujiandaa na kujikinga na magonjwa ya milipuko. Katika hili, Ujerumani imekuwa na uhusiano na msaada wa kikanda kupitia Jumuiya ya Afrika Mashariki na Tanzania kama nchi. Tuna uhakika kwamba kliniki hizi zitakazokabidhiwa leo zitachangia uwezo wa serikali katika utoaji wa chanjo na kuboresha utayari wa mfumo wa afya nchini kwa manufaa ya wananchi wa Tanzania.
Uhusiano wa maendeleo baina ya serikali ya Tanzania na serikali ya Ujerumani ni wa muda mrefu, zaidi ya miaka 60 sasa. Serikali hizi mbili zinafanya kazi vizuri na kwa ufanisi mkubwa. Ushirikiano ni mzuri na wa kiurafiki. Tunafanya kazi pamoja. Baada ya makubaliano kuhusu ushirikiano wa maendeleo, yaani serikali ya Ujerumani na serikali ya Tanzania, serikali ya Ujerumani huagiza mashirika yake mbalimbali kutekeleza makubaliano hayo na vyombo husika vya serikali ya Tanzania.